Iko moyoni mwangu. Nina moyo wa sifa. Haleluya. Haleluya. Nampenda Yesu wa Galilaya. Ametenda makuu moyoni mwangu. Yesu nampenda. Ametenda. Yesu wa Galilaya. Moyoni mwangu. Amina. Aise, nimeshika na shukrani iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kuanzia Januari, yaani ushuhuda wa kwanza kuanzia Januari mpaka leo sijawahi kuumwa. Piga makofi. Alafu bado kidogo namaliza miaka 34 kwenye wokovu. Wow. Haleluya. Ushuhuda wa pili, mimi nilikuwaga kipofu nikiwa na miaka 3. Ndio maana nimechoma yule mchawi, nikafanya fanya hivi, nikafanya fanya hivi. Yaani mama aliniweka akasema niangalizie huyu mtoto nakuja. Anasema nilikuwa kitoto kinene kinene kizuri. Haleluya. Sasa yule mama akaniloga nisione. Mama alivyorudi ameenda kudai hela ya pesa ya maziwa. Sisi kwetu huko tulikuwa tunaishi huko Mwanza ni wafugaji sana. Haleluya. Anaenda kudai, kurudi tu anakuta nafanya fanya hivi. Nafanya fanya hivi. Akafanya hivi apulizie, hakuna, ukawa siri hivi. Nimeteseka hivyo kuanzia hapo, japo baba alikuwa mhasibu wa Katoliki seminari na alikuwa mwenyekiti wa kijiji CCM. Walivamia wanakijiji, walivamia wakamwaga mafuta kwenye ile nyumba ikaungua, yule mchawi akaondoka. Haleluya. Mimi nashangaa huku, yani wewe unasema eti wewe ni mchawi, ni mchawi. Hasa unaongea nini? Si utaumia tu. Sapotee tu. Huko niliko kuna mtu ameenda kwa manabii wakamwambia ni mchawi, akalafuka akaongea, sasa hivi hatoki, anakaa ndani tu. Sasa nikasema si mtoe ndani atoe uchawi, hawatoi. Walimuunguza akaondoka. Kumbe shetani anajua ukiwa tumboni utakuwa nani. Leo hii mimi ni mchungaji. Kabla sijawa mchungaji nimewaelekeza watoto kusoma A sound A sound B. Nilikuwa mwalimu. Usifikiri watu wanaenda kuhubiri tu, wengine wanasema hey, amekosa mwelekeo. Hakuna. Watu tumesoma eti. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Mungu ni mzuri, Mungu ananipenda, sijaumwa. Na yule mchawi alitaka nisihubiri, leo ninahubiri. Haleluya. Ushuhuda mwingine, Mungu amenipa rafiki mzuri. Mna mchungaji mzuri. Usiondoke madhabahuni. Yaani tangia tujuane, hakuna anayesema mwenzake, hakuna anayejuta, bali nikipata kizuri namrushia, akipata kizuri ananirushia. Haleluya. Haleluya. Hey. Hii tuliochoma leo, kule kwetu tulichoma, yani watu wamerafuka. Watu wamerafuka. Subiria kitakachotokea hapa. Mnaye mchungaji mzuri. Mwangalie, mpende, na yeye anawapenda. Haleluya. Si rahisi kuacha nyumba, kuacha kila kitu, akaja akakaa kwenye kanyumba hapo. Haleluya. Si rahisi kulala hapa siku 70 hazijakamilika.
Siku zikikamilika tunafanya sherehe hapa.
Amina.
Haleluya. Ni mchungaji mzuri.
Amina.
Ni mchungaji anayewapenda. Haombei watu kwa pesa. Haleluya. Hebu tulia madhabahuni hapa.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Amina wapendwa. Alafu kitu kingine amesema tufanye tathmini, tathmini. Haleluya.
Amina.
Jamani, mimi nimeteseka kwenye huduma, nimeisha pelekwa na balozi. Mimi naamkaga asubuhi na hubiri na yani nikitembea mchana nikiona watu ni wengi wengi, nyumba zimesongamana hivi, nasimama katikati kule wanaita ulo kwenye viwanja vya Wamasai vya Arusha, na hubiri. Nikapelekwa kwa balozi, nikanyang'anywa nyumba niliyokuwa ninaishi. Lakini sasa hivi wapendwa, gari linanisubiria hapo. Nikamwombea mama mmoja wa Kichaga, nikamwombea, mume wake alikuwa mlevi, akaacha pombe, akasema njoo. Nikapelekwa huko Kibosho, nikahubiri, nikahubiri. Huyo mama ni tajiri, naishi kwake, naishi kwake. Yaani nikitaka kwenda mahali gari lina mtumishi, fanya haraka twende. Hicho ninambariki Mungu.
Amina.
Huyo mama siku moja nitakuja naye hapa. Yaani nilimshangaa Mungu, alafu usiku nikafukuzwa. Huyo huyo ndiye akanisaidia kila kitu, akasomba kwenye, akalipa vijana wakasomba vitanda, wakasomba, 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 wakasomba. Yaani nikasema Mungu umenionekania. Mwaka huu ndio hayo majaribu niliyapata, lakini Mungu akanishindia. Sasa ni hivi, amesema hivi, Musa akawaambia wana wa Israeli, endeleeni mbele. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hawa Misri wanaowaona hawatawaona tena. Na wewe Misri unayemuona hutamuona tena. Mungu awabariki sana. Sadaka ya shukrani tunaweka wapi?
Tunaweka pale mbele.